Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana. Hapa tuko kwenye mazingira ya Songea, hapo ni kambini, na tuko baadhi ya makamanda hapo. Tuko na kamanda wa Mungu Shukrani hapo yuko kwenye gari. In short tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake na mkono wake ambao neema yake imezidi kuongezeka sana ndani yetu, na tunazidi kuona neema nyingi ikiambatana pamoja nasi kwa namna zote. Lakini cha msingi sana tumekuja kuwafanya watu wengine wajisikie raha kama sisi ambavyo tunajisikia raha. Tumekuja tuwafanya watu wengine wajifurahie kama sisi tunavyojifurahia. Kwa hiyo tunaamini sana kama utaweza kufika kwenye mazingira haya au ukatufuatilia kwa njia ya mtandao, basi neema itazidi kuongezeka sana na itakuwa zaidi sana. Au unaweza kufika sehemu yoyote aliko makambi ya Kikosi Kazi cha Injili, Moshi, Arusha, Mafinga, Njombe, Kiwira na maeneo kadha wa kadha ambayo yako matawi ya Kikosi Kazi cha Injili. Kwa hiyo mimi kutakia tu neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nawe, kwa sababu maisha ya kuishi kwa kujifurahia na kwa kufurahi inawezekana ukayaishi, kwa sababu sisi wenyewe kuwa hivi tulivyo hatukuwahi kuota hata ndoto ya mchana kwamba kuna wakati tutakuwa tukifurahi hivi. Hata usiku hatujaiota ndoto kama hiyo, wala mchana. Kuna siku mawazo ameenda mbali, tukaanza kuona ndoto kwamba kuna siku yale mawazo machafu, tabia za kujichua kwamba kuna siku tutaacha, basi haikuwahi kutokea kitu kama hicho. Lakini ashukuriwe Mungu sana kwa ajili ya mkono wake ambao umezidi kuwa pamoja nasi, na hata siku ya leo tunaona mkono wa Mungu umezidi kuwa mwingi sana katikati yetu, na tumezidi kujifurahia sana na kuona mkono wa Mungu ni mwingi sana. Wakati mwingi huyu ndugu yangu naye janga la kujichua lilikuwa limemsumbua sana. Najua ni watu wengi wamekwama hapo, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kukufanya ukaanza kujifurahia, ukaanza kujiona wewe una heri ya kuishi duniani. Huyo ni mtumishi wa Mungu Shukrani, anaweza akaongea kidogo.
Bwana si watu wa Mungu.
Amina, amina.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema yake na maisha haya ambayo naendelea nayo. Hapana, haya maisha yamenifanya nifurahie ujana wangu ambao kabisa naona kabisa kuna nyakati nilipita ambazo nilikuwa ni mtu wa kuinama muda wote.
Funga mlango ili wakuone vizuri.
Kwa neema ya mzee kupitia ibada hizi zimenifanya niufurahie ujana wangu, na natamani sana vijana wengine wasaidike kama mimi nilivyosaidika, kwa sababu ni raha ambayo yani sio ya kudownload.
Naam, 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 naam.
Sio mpaka utumie MB ndo jisikie raha. Sio mpaka upande ndege au uende Ulaya ndo jisikie raha. Sio mpaka usafiri kwenye mabasi mazuri sijui ya wapi, sijui kwenda kwenye kumbi za starehe, sijui uende ucheze disco jisikie raha, au unywe pombe ndo jisikie raha.
Hapana. Hapana.
Ni raha ambayo nitegemea ibada, mtu wa Mungu.
Amen, amen.
Ni raha ambayo nitegemea maombi, maombi mengi na ibada. Fuatilia ibada zetu, mtu wa Mungu, na mimi nitasaidika sana kama tulivyosaidika. Yako mengi ya kuongea, lakini naomba niishie hapa.
Amen. Kwa sababu hataki tuongee sana, lakini nataka tukuonyeshe kwetu kwamba kama sisi tumeweza, basi kwako na wewe pia inawezekana. Kwa sababu sisi nishakwambia hapo mwanzo hatukuwahi kuota hata ndoto kwamba kuna wakati tutakuja tuwe hivi, lakini kwa msaada wa Mungu na kwa kusikia sana elimu zake, kufundishwa sana Injili, kuomba sana, kufunga na kufanya namna nyingi za ibada, basi kwa msaada wa Mungu tumeweza kufika hapa. Basi kwako inawezekana, kama kwangu mimi imewezekana, kwako haiwezi kashindikana. Haiwezi kashindikana kabisa. Uwe umesoma hujasoma, bado kushindwa ni kufa. Kama hujafa tu, basi we mambo yanaweza kabadilikia popote. Basi neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.